Ndugu Waislamu, hakuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye aliyetujalia taufik kwa usiku huu tukiwa tumekutana hapa kwa ajili ya kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam,
Peace be upon him.
na ikiwa tunamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kumtaja Allah, sisi Waislamu tumehimizwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipotuhimiza na Allah akatuhimiza vile vile. Allah akasema, arrijalun la tulhihim amwaluhum wala auladuhum an dhikrillah. Arrijal, wanaume wa kweli. Arrijali sio lazima mwanamume, hata wanawake wako rijal ambao kwa kumtaja Allah. Arrijalu la tulhihim amwaluhum wala auladuhum an dhikrillah, wale ambao waliomtegemea Allah, waliosimama sawa kiume kwa ajili ya kutaka kumjua Allah na kumtaja Allah, hawashughulishi ni mali zao wala watoto wao wala chochote kingine, bali wao wanaendelea na kumtaja Mola wao na mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi tukiwa tumekutana kwa ajili ya kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe kamtaja ndani ya Qur'ani udhun biudhun, kiungo kwa kiungo. Allah kamtaja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'ani kiungo kwa kiungo. Baadaye, baada ya kumtaja kiungo kwa kiungo, kisha akaona hata hebu ngoja nimwambie, wa innaka la ala khulqin adhim. Allah akamwambia mtume wake kwamba Muhammad, nimekupima, nimekutizama, nimekuona wewe una tabia mzuri tena tukufu kubwa ambazo hazilingani na yoyote. Kisha na yeye mtume mwenyewe akajisifu akasema, adabani rabbi wa ahsanat ta'dibi, hakika ameniadabisha Mola wangu na adabu yangu ikawa mzuri. Ina maana Allah kamsifu mtume wake kwa kumwambia wa innaka la ala khulqin adhim, hakika yako ni mwenye tabia tukufu, tabia mzuri, tabia ambayo hailingani na yoyote. Na yeye akasema adabani rabbi wa ahsanat ta'dibi, hakika ameniadabisha Mola wangu na adabu yangu ikawa mzuri. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kasifiwa na Allah na baadaye Allah naye mtume mwenyewe akajisifu akasema kweli Mola wangu kaniadabisha na adabu yangu ikawa mzuri. Allah subhanahu wa ta'ala akamsifu tena ndani ya Qur'ani kwa kumsifu kwa ushujaa, akamwambia wa idh ghadawta min ahlika litubawwi'a almu'minina makaida lilqital. E Muhammad, nimekuona umetoka mapema umekwenda mabondeni kwenda kutafuta sehemu ya kuwatafutia watu wako sehemu ya kupigania vita. Anasifiwa kwa ushujaa. Umetoka wa idh ghadawta min ahlika litubawwi'a almu'minina makaida lilqital. Hebu kumbuka wakati ulipotoka, wakati wa asubuhi mapema usiku, umetoka kwa ajili ya kwenda kuwazingia sehemu ya kukaa wafuasi wako kwenda kupigana vita ili wasije wakadhuriwa. Ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka kwenda kuangalia sehemu hii, wakikaa basi watakuwa hawatoshindwa. Anasifiwa na Allah kutokana na ushujaa ambao aliyoufanya ili maswahaba wake wakienda vitani wasidhuriwe. Allah subhanahu wa ta'ala akamsifu tena kwa sifa mbalimbali, na katika sifa zote hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye hana tabia ya kuomba mambo mengine. Allah akamwambia hivi, Muhammad, waqul rabbi zidni ilma. Muhammad, sema nikuzidishie ilmu basi. Allah anamwambia mtume wake qul rabbi zidni ilma. Mitume wote Walikuwa ni wepesi wa kuomba mambo ya ilmu, wakiomba ni wepesi wa kuomba vyeo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anapewa amri na Mola wake, Muhammad, niomba nikuzidishie ilmu. Ndugu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'ani kiungo kwa kiungo, yani kamtaja kiungo kimoja kimoja cha mwili wake. Mfano kama vile Allah alivyosema ndani ya Qur'ani, qad nara taqalluba wajhaka fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Hebu tuangalie, Allah anasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qad nara taqalluba wajhaka, tumekuona Muhammad unageuza geuza uso wako. Umetajwa nini huo? Uso wake, ametajwa uso wake. Qad nara taqalluba wajhaka fi samaa, hakika tumeuona unaugeuza geuza uso wako mbinguni. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, hakika tutakuelekeza kibla unachokiridhia. Umetajwa uso wake ndani ya Maulid, akasema wakana sallallahu alaihi wasallam wajhuhu talaalu alqamari fi lailatil badiriya. Mtunga Maulid wakati alipousifu uso wa Mtume umeshasifiwa na Allah, na kama ikiwa Allah kausifu na huyu mtunga Maulid akasema wakana sallallahu alaihi wasallam wajhuhu talaalu alqamari fi lailatil badiriya. Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu wakati alipokwenda Sham, alipofika kule walimuuliza watu wa kule, hebu tusifie huyo Muhammad sura yake ilikuwaje? Akawaambia innahu sallallahu alaihi wasallam kana idha surra talala wajhuhu talalu alqamar fi lailatil badriya. Sayyidina Ali anamsifu Mtume wakati uko Sham, anahojiwa masuala na yeye anatoa maneno kama haya, na maneno haya ni yale aliyosema Mwenyezi Mungu ya kwamba qad nara taqalluba wajhaka fi sama, tumeuona Muhammad uso wako mzuri uliong'ara unatizama mbinguni. Allah kweli atausifu uso wa yule ambaye aliyekuwa yeye atakuwa hana daraja, lakini Allah kamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam uso wake unageuka kutazama mbinguni kutafuta radhi ya Allah na kututafutia radhi sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alivyomleta Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa nabii rahma, yeye ni mtume wa rahma, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah anamsifu mtume kumwambia kwamba sikukupeleka Muhammad ila ni rehma kwa viumbe wote. Yote ni sifa mtume, anasifiwa kwamba rahmatan lil alamin, ni rehma kwa viumbe wote. Kwa hiyo ile rehma mtume sallallahu alaihi wasallam anaitafuta, anaangalia, je, huku ninakoelekea kufanya ibada Palestina, je, kuna radhi ya Allah? Je, ummati wangu utakaokuja, je, utapata radhi ya Allah kwa kuelekea huku? Allah mwambie hata Muhammad, nimekuona uso wako unaelekea mbinguni, basi nitakuelekea kibla unachokiridhia. Na hao watu wako wote, fawallu wujuhakum shatarahu, wote elekezeni nyuso zenu upande huo. Pale sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye pia akatutaja nyuso zetu zote kwamba sote nyuso zetu, kila aliyemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam aelekeze uso wake upande wa Maka kwa ajili ya kufanya ibada. Ndugu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamsifu tena Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'ani kwa kusema alam nashraha laka sadraka. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakiangalia kifua cha Mtume na baadaye anakitaja alam nashraha laka sadraka. Je, kwani Muhammad hatukukufungulia kifua chako? Wa wada'na anka wizraka, na tukakuondosha mizigo yako. Alladhi anqadha dhahraka, ile ambayo inakuvunja uti wa mgongo. Viungo viwili vimetajwa hapa, kifua na uti wa mgongo. Alam nashraha laka sadraka wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahraka. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwangalia mtume wake, anaona kwamba mgongo wake umepinda kwa sababu kampa mzigo mzito. Kwa hiyo akamwambia nitakufanyia wepesi, inna ma'al usri yusra, hakika baada ya uzito utapata na wepesi. Lakini sasa tunachokiangalia, mtunga maulidi akasema Washakka almalakani sadrahu sharifa ladaiha wa akhraja minhu alaqatan damawiya wa akhraja minhu hadha ash-shaytan wa bithalij ghasala. Washaka almalakani sadrahu sharifa, walipasua malaika wawili kifua chake kitukufu. Basi ile malaika Jibrilu na Mikail walipokwenda kumpasua kifua, Allah akamwambia alam nashrah laka sadraka, kumbuka Muhammad, tumekisafisha kifua chako wakati bado mtoto kwa Bi Halima unalelewa, tukakisafisha tena siku ambayo una umri wa miaka 10, tukakisafisha tena siku ambayo umepewa utume, tukakisafisha tena siku ambayo unakwenda Miraji. Siku zote hizo alisafishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kifua chake. Sasa kusafishwa kifua, Allah alam nashrah laka sadraka, je, kwani hatukukusafisha kifua chako tena tukakuondolea mzigo ambao unakuvunja uti wa mgongo? Hapa sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kila mtu ana shetani wake, kila mtu ana shetani wake. Katika hadithi nyingine asema kila mtu ana mashetani 10 anamfuata. Wakamuuliza maswahaba, wa hata anta ya Rasulullah, na wewe ni mwanadamu na una shetani? Faqala naam, lakini shetani wangu mimi amesilimishwa na Jibril. Ndio ile iliyosema wa akhraja minhu hadha ash-shaytan wa bithalji ghasala, ilitolewa ndani ya mwili wake nyumba ya shetani. Tena baada ya kutolewa ukakosha moyo wake kwa maji ya barafu, kwa maji ya thalji wal bardi. Hapa sasa ni tiba katika tiba ambayo pia Mtume katuelekeza, yoyote aliye na shetani, shetani ukimtia maji kama hakutoka, si shetani, atabaki kuwa ni nafsi. Shetani anayeogopa maji, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema inna hawamukum min harri jahannama fa'atifuhu bilma, homa zenu zinatokana na moto wa jahannam, zizimeni kwa maji. Sana ukimtia maji homa inateremka. Ukipelekwa mtu hospitali ana maradhi yamezidi, maradhi gani aliona? Atiwa drip, atiwa maji. Ina maana maji, Allah akasema waja'alna al-ma'a kulla shay'in hayya, tumejalia maji kila kitu kinahuishwa na maji. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitolewa jumba la shetani ndani ya mwili wake akasafishwa kwa maji ya barafu. Ina maana shetani anatoka kwa maji. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesifiwa macho yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani ya kwamba ma zaghal basar wa ma tagha, anamwambia mtume wake jicho lake bwana, wakati nilipomwita Mi'raj, jicho lake halikubabaika wala halikuchupa mipaka. Jicho la nani? Jicho la Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tuangalie kamsifu macho wakati alipomwita Mi'raj. Kama ni mimi na wewe tungelipekua kila sehemu, lakini Allah anamsifu mtume wake ma zaghal basar wa ma tagha. Muhammadin sallallahu alaihi wasallama jicho lake halikubabaika wala halikuchupa mpaka, bali pale ambapo alipoambiwa alifikishe jicho lake ndiyo pale ambapo lilipokwenda likatizama jicho la Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Peace be upon him.
Allah subhanahu wa ta'ala akiwa kamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam aina hiyo, kisha akasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Akatoa amri Allah, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, Allahumma salli wa sallim. Sasa itakapokuwa Allah kasema malaika wanamswalia Allah na malaika wake wanamswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hebu tuangalie swala ya Allah anamswalia mtume wake na malaika wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swala hii ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rehma na maghfira, na Allah kashamwambia liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Muhammad, umesamehewa wewe yote ya mwanzo na ya mwisho, huna dhambi. Kwa hiyo ina maana anaswaliwa na malaika na Allah pia anampa rehma zake na malaika wanamtakia msamaha. Sasa kuna watu ambao ukisema kama hayo wanasema mama wakapewa cheo kikubwa kushinda Allah subhanahu wa ta'ala.
Hakuchagua kumsifu mtume tu katika Qur'ani, bali katusifu sote ndani ya Qur'ani sote, pale ambapo aliposema huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatahu, yeye Allah ndiye ambaye anakusalia nyinyi wote na malaika wake. Kamsifu mtume wake, kisha baadaye karejea kusema kwamba huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatahu, yeye ndiye ambaye anayekusalieni nyinyi wote na malaika wake. Fasalatullahi alaina rahma wa salatu almalaika maghfira, swala ya Mwenyezi Mungu kwetu ni kututeremsha rehma na swala ya malaika ni kututegea msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo pale mtume aliposema kullu ummati yadkhuluna aljannata, ummati wangu wote utaingia peponi ila man aba, ila aliyekataa mwenyewe kwenda peponi. Maswahaba wakamuuliza mtume sallallahu alaihi wasallam, nani aliyekataa? Akasema mtume, man ataani dakhala aljanna, yoyote ambaye atanitii kunifuata amri nilizokuja nazo, basi huyo akakubali kuingia peponi. Wa man asani faqad aba, na yoyote ambaye atakayeasi basi huyo kakataa mwenyewe kwenda peponi. Ndugu Waislamu, tukisema kwamba tunamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kupata rehma kwetu sisi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wale ambao watakuwa ni wengi siku ya Kiyama kuwapa shufaa ya kuombea ni wale ambao waliozidisha kuniswalia. Swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi, hata kama ukamswalia kama kufanya maskhara, basi swala ya Mtume haina maskhara. Uliposema Allahumma salli ala Muhammad, basi haina maskhara wakati wowote. Kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni nguzo katika nguzo za Uislamu, kwani ni pale tuliposema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ikiwa ni nguzo katika nguzo za Uislamu, ina maana hapa tunatakiwa uliposema Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hakika ameangamia yule ambaye niliyetaja jina langu mbele yake, wala yusalli alayya, kisha na mimi hakuniswalia. Tunatakiwa tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wingi ili tupate rehema zake, ili tupate rehema za Allah. Tukimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi tutapata rehema za Allah, na pia tutapata upendo wa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili isiachike kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na sote kupata rehma. Allah subhanahu wa ta'ala kamuumba mwanadamu kwa maumbile ya kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wakati malaika walipokataa, walipolalamika asiumbwe mwanadamu, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, wakati Allah aliposema kuambia malaika, mimi nataka kuumba mwanadamu, lakini sasa malaika wakasema atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, mimi nataka kuumba mwanadamu. Malaika wakasema nataka kuumba mwanadamu amwage damu katika ardhi, afanye maasi, na sisi tunakusabahi na sifa zako. Allah aliwaambia inni a'lamu ma la ta'lamuna, mimi najua msiyojua. Allah subhanahu wa ta'ala yale ambayo wasiyojua, Allah subhanahu wa ta'ala akamuumba mwanadamu kwa maumbile ya kalimatu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tukitazama la ilaha illallah, hii hapa ni la munafi, huu mkono huu, hii ni la munafi, la ilaha illa Allah, hii ni Allah. Hii hapa ni alifu, alifu alwasil lilisa taarifu alismi, hii ni lamu, hii ni lamu shadda, na hii hapa ni he. La ilaha illa Allah, na hii hapa ni la ilaha illa Allah. Madokta wa Kiarabu wameupima moyo wa mwanadamu wakaukuta wakati unaposukuma pumzi, basi wanaukuta una mikunjo kunjo kama ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sasa hii hapa ikiwa ni la ilaha illa Allah, hii Allah, na hii hapa ni mu ha, na hii hapa ni mimu, hii hapa ni dali Muhammad, na huku ni Muhammad. Na huu ndio maana ukaitwa muwili, kwa sababu na vitu viwili vikubwa, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Allah Subhanahu wa Ta'ala kamuumba mwanadamu kwa upendo wa kumpenda Allah, kamuumba mwanadamu kwa upendo wa kumpenda Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akae kwa maumbile ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tuangalie Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati alipomuumba mwanadamu na akamweka maumbile haya, akamweka viungo 360 kwa siku 360 za mwaka. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Allah kamtengeneza mwanadamu kwa umbile zuri, kisha akasema kule kamsifu Mtume anasema wa innaka la ala khulqin adhim, lakini akatusifu sote akasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimi, hakika nimemuumba mwanadamu katika maumbile ambayo yaliyokuwa ni mazuri, yaliyokuwa ni bora, yaliyokuwa yana vipimo maalum. Allah kamuumba mwanadamu kwa maumbile ya ahsani taqwimi. Sasa itakapokuwa imefika siku ya Kiyama na atakuwa huyu ni mtu ni mbaya, katenda mabaya, hii sura kwanza inavuliwa mwanzo, hii inatolewa hii sura ya Muhammad Rasulillah. Na ndiyo Allah akasema yurafu almujrimuna bisimahum fayukhadhuna binnawasi wal aqdam, hakika watajulikana siku ya Kiyama watenda ubaya kwa alama zao. Alama ya kwanza atapindwa kinyumenyume, uso utageuzwa, atapindwa kinyumenyume na halafu atakokotwa. Hii sura hii itatolewa kwa sababu hii ni sura ya maumbile ya la ilaha illallah Muhammadan Rasulullah. Tukasema tena Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuweka la ilaha illallah, na hapa la ilaha illallah na hungu la ilaha illallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema man kana akhiru kalamuhu kalimatu la ilaha illallah dakhala aljanna, yoyote ambaye atakayekuwa neno lake la mwisho atasema la ilaha illallah, basi huyo atakuwa ana dalili kubwa ya peponi, ya kwenda peponi. Amezunguka katika uhai wake, lakini leo akalipata neno hili. Firauna laanatullahi alayhi, siku ambayo anakunywa maji baharini, anaghariki, anazama, alipata neno sa la ilaha illa alladhi amanu banu Israila. Allah muuliza, alana unalipata hivi sasa? Alana, kwa sababu umelitamka hilo neno na ukalikaribia kutaka kulifika, basi tutakutoa juu na mwili wako hautaoza kwa muda wa siku 40, utaonekana bila ya kuoza. Mswali ni Mtume. Haukuoza mwili wa Firauni kwa muda kwa sababu ulitamka maneno ya la ilaha illa alladhi amanu banu Israila. Hakuamini yeye, lakini aliyakumbuka maneno na akatia saini, lakini laana hivi sasa hapana tena muda. Lakini sisi ummati Muhammad, hata ukapata wakati huo ukatamka, basi ina maana una dalili ya watu wa peponi. Na ndiyo Mtume akasema laqinu mautakum la ilaha illa Allah, laqinu mautakum. Hakusema laqinu ahayaakum, walakinieni walio hai, wala maridhakum, wala wagonjwa wenu, bali kasema laqinu mautakum, walaqinieni maiti wenu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Hata kuwa labda yuko pale kwenye jeneza mnamswalia, mkimaliza tamkeni la ilaha illa Allah. La, kama ni mja mwema wa karibu bado anasikia na kutamka na uwezo wa kutamka. Yuthabitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah, Mwenyezi Mungu huwathibitishia wale ambao waliokuwa ni wema maneno yao, hata kama kwamba washafunikwa tayari, basi utamke la ilaha illallah, la ilaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati aliposema maneno hayo, walakinieni maiti wenu, ni kwa sababu anatutakia ile rehma ambayo aliyoletewa yeye, kuambiwa yeye wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kalimatu la ilaha illallah ilipowekwa ndani ya mwili wa mwanadamu, baadaye ikawekwa namba 81 kwenye kiganja hii hapa na namba 18. Kila mtu ana namba 81 na 18. 81 18 ni 99. 99 ni sawa sana na majina ya Mwenyezi Mungu 99. Ukiunganisha watu wa ilmu alhisab, watu wa ilmu alhisab hawa wanajua kama utakapokuwa umeandika unataka uandike jina linaitwa Mariam, mfano Au Juma mfano, jibu ina namba ngapi? Namba 3. Unaandika namba 3 na namba 40 zinakuwa ni ngapi? Inakuwa ni Juma. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kayakusanya majina yote 99 ndani ya hivi viganja, kwa sababu ni la ilaha illa Allah. Na hii Allah, hii Allah fa huwa qutbul asma, ndiye bwana wa majina yote. Ndiyo maana akawekewa alama ya majina 99 kinamba. Ukitaka kuleta dhikri zote unaleta la ilaha illa Allah, subhana Allah, astaghfiru Allah, la hawla wala quwwata illa billah, Allahu akbar. Inakuja Allah, fa huwa qutbul asma. Huyu ndiye bwana wa majina, na huyu ndiye ambaye waman la yusamma dhalika alismu, hakuna jina hilo ataitwa Abdullah, Abdullah, Abdul Fatah. Majina yote ya Mwenyezi Mungu ukitaka kuyabadili yanageuka tafsiri nyingine, lakini jina la Allah ukilifasiri, ukilipunguza harfu moja, ukipunguza harfu mbili, ukazitoa zote ukachukua moja moja, basi linabaki ni lile, kuja vile vile Allah. Na hii ni la ilaha illa Allah ambayo imewekwa ndani ya mwili wa mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuchoka kumpamba mwanadamu kwa majina yake, kampamba kwa la ilaha illa Allah, na baadaye akamuumba sasa, akamuweka ndani ya mwili wake mwanadamu, akamuweka matundu 12. Kila mwanadamu ana matundu 12. Masaa ya mchana ni 12, masaa ya usiku ni 12. La ilaha illallah ina harfu 12 na Muhammad Rasul ina harfu 12. La ilaha illallah ina harfu 12 na Muhammad Rasulullah ina harfu 12. Na ndani ya mwili wa mwanadamu muna matundu 12. Akawekwa mwanadamu ana mbavu 24, upande huu 12 au 12. Mwanamme kapunguza ubavu mmoja wa kushoto, mwanamke ana mbavu 24, mwanamme ana mbavu 23, upande wa kulia 12, upande wa kushoto 11. Swali ni Mtume. Hii yote ni kuonesha sharafu ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikawekwa idadi ya maumbile ya kila mwanadamu ikalingana sawa na Muhammad Rasulullah na la ilaha illa Allah. Ina harfu 12, masaa 12, matundu 12 katika mwili wake. Akaweka tena mbavu 12 12. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaona ni mpambe mwanadamu, malaika wasije wakamdharau, akawekwa haya macho. Hili jicho kwa lugha ya Kiarabu linaitwaje? Ainun. Kwa jina jingine basaru. Lilipoitwa ain, maana yake Allah alishajua, anasema fiha ainun jariya, kuna chemchemu ya maji inayopita, machozi. Na Nabii Adam alikuwa na jaria, alikuwa na machozi mengi, mpaka siku alikuwa analia mpaka machozi wanakunywa wanyama huko mabondeni, wanakunywa wanyama mabondeni. Na machozi ya Nabii Adam yameumbwa miti tele, na katika miti iliyotengenezwa machozi ya Adam ni mikarafuu. Karafuu asili yake zinatokana na machozi ya Nabii Adam. Kwa hiyo hili linaitwa ainun kwa sababu linatoa machozi, linatoa chemchemi ya maji. Lakini linaitwa basaru, busara, linaitwa basaru. Mwenyezi Mungu ana jina lake katika majina yake, ana majina yanaitwaje? Albasirun. Linaitwaje? Basi lile jina la Mwenyezi Mungu Kiarabu Albasirun kaliweka hapa kama alivyoweka la ilaha illa Allah, na hapa limewekwa basaru. Na hii hapa, hii pua hii, hizi ni alifu mbili na lamu mbili. Tuipasue hii, tutoe alifu mbili na lamu mbili. Hii huku ni basar, ni albasir, na huku ni albasir. Alifu mbili na lamu mbili, kwa sababu jina watu wa lugha wanasemaje vile? Fal ismu yurafu bil khafdhi wa tanwini wa dukhulu al alif wal lam. Kwa hiyo ile dukhulu al alif wal lam hii hapa ni hizi pua hizi. Hii pua tukiipasua tutoe alifu mbili na lamu mbili, itakuwa ni al. Tuchukue moja sema al. Baada ya kwamba ni al, b ni ipi?
B ni kiini cheupe cha jicho. Kiini cheupe cha jicho hii ni B. Alba. Swadi ni ipi? Swadi ni hii jafnu. Hii sehemu ya kutia wanja hii. Cha juu na cha chini kama kikiwa kiko wazi, hii ni swadi. Swadi ndivyo inavyoandikika kwa Kiarabu. Hii jafnu, yani hii kifunikio cha jicho cha juu na chini kikiwa kiko wazi, basi huu mtando huu itakuwa ni swadi. Albasi. Ye ni viini viwili vya jicho. Kila mwanadamu ana viini viwili vya jicho. Kuna kiini cha kwanza kimetanda, halafu kuna kiini chingine katikati. Hii ni ye albasi. Re ni hii hapa juu. Nani atazaliwa hana ukunjo wa re? Kwa hiyo hii ni albasirun na hii ni albasirun. Allah Subhanahu wa Ta'ala akampamba mwanadamu kwa maumbile ya majina yake, baadaye akamweka ndani ya mwili wake sikio linaitwaje? Samu, si ndio? Kwa lugha nyingine linaitwa udhunu.
Udhunu waiya.
Naam, ikiwa linaitwa udhunu ni kwa sababu ya kupata idhini, kupata ruhusa kusikia. Allah Subhanahu wa Ta'ala akalisifu jicho na sikio la kila mwanadamu, akasemaje? Alam naj'al lahu ainaini wa lisanan wa shafataini wa hadainahu najdain. Je, kwani wewe mwanadamu hukupewa macho mawili wewe? Kule akausifu Mtume kwa namna yake, ma zagha albasar wa ma tagha. Weweje? Yule kashaambiwa liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Mimi nawe hatukuambiwa kwamba ma zagha albasar, macho yetu yana tabia ya kuteleza teleza, kuchungulia majumbani, kuangalia mambo mengine ambayo hayalingani. Kwa hiyo Allah anasema alam naj'al lahu ainaini, je, kwani hatukumpa macho mawili? Walisana wa shafataini, na ulimi na midomo miwili. Wa hadainahu najidain, na tukamuongoza katika njia mbili, ili njia hizi iwe ni sababu ya kupata mawaidha, aidhan awe mwema au awe mbaya. Allah atuongoze inshallah. Allahumma ahdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Allahumma ahdina bihudaka. Allah tuongoze kwa uongozi wake Allah. Hapa sasa mwanadamu akapambwa kwa kutiwa macho na akatiwa sikio. Kupewa sikio hili la kusikiliza amri za Allah na kusikiliza mambo mengine yote hata yeye hahitaji kuyasikiliza. Sikio likiwa linaitwa udhunu, lakini pia likiwa linaitwa sam'u. Mwenyezi Mungu ana jina lake linaitwa Samiun. Samiun ndio hii hapa. Sini, alifu na lamu kwanza tuitafute. Alifu na lamu ni huu ngongo mnene huu, sio huu wa mwisho wa nje, huu mwembamba wa katikati hapa. Yoyote mtu hana sikio likiwa tepetepe, labda wale ambao linatiwa nini likivutwa mpaka likateremka ndio huu unakuwa laini, lakini hili lazima kuna ungongo huu. Hii ni alifu na lamu. Baada ya alifu na lamu, sini ni hichi kijino hichi. Hakuna ambaye labda mlemavu, lakini hichi lazima kitakuwapo sini. Mimu ni hichi kiduara cha kwanza, ukilivuta sikio kwa ndani ndio inakuja samii. Kuna viduara viwili vya ye. Aini ni huu kunjo wa nje huu, hii ni ainu, hii inaitwa sam'u. Lakini Allah kampamba mwanadamu kwa kumweka sikio na kumweka maumbile ya jina lake. Hapa Mtume sala salam akasema, wala taqulu alqur'ana makhluqa, wala musiseme kama Qur'ani ni viumbe, kwa sababu mwanadamu kaumbwa kwa maumbile, katika baadhi ya maumbile yanayolingana na majina ya Allah. Walakin la taqulu alqur'ana makhluqa, musiseme kama Qur'ani ni viumbe. Kuna madhhab yanasema kama Qur'ani ni viumbe, yani Qur'ani ni kiumbe kimeumbwa na Allah. Lakini Allah, Mtume sala salam anasema la taqulu alqur'ana makhluqa, musiseme kama Qur'ani ni viumbe, bali Qur'ani si kiumbe, bali Qur'ani ni maneno ya Allah aliyopenda kuyatamka yeye mwenyewe, ili kwa ajili ya kututambulisha sisi viumbe, ili tumjue yeye na tujue tutafute radhi zake Allah. Ndugu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati alipomuumba mwanadamu na akamweka maumbile haya mazuri, baadaye akamweka viungo tofauti tofauti, akaweka mdomo. Mdomo hizi zikiwa ni fee nne, hakuna yote atakuwa na alama hapa Na alama juu. Hii ni fe na hii ni fe na hii ni fe. Hizi ni fe nne, ndio maana ikaitwa fahu. Fe, fahu. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akamweka kiungo kimoja ndani ya mwili wake. Hichi kiungo ni nusu ya dini. Kiungo hicho ni nusu ya nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man tazawaja faqad hafadha shatra dinihi falyattaqillaha fi shatrin akhar, yoyote mwenye kuoa kisha tekeleza nusu ya dini na amche Mungu katika nusu iliyobakisha. Faman raghaba fa inna nikahu sunnati faman raghaba an sunnati falaysa minni, hakika ya ndoa ni sunna yangu na ambaye hataki sunna yangu hayuko pamoja na mimi. Tuangalie sasa, kumbe mwanadamu kawekwa viungo tele, lakini akawekwa kiungo kimoja cha alifu. Kiungo hichi cha alifu kikawa ni nusu ya dini. Ndio Mtume akasema, man tazawaja faqad hafadha shatra dinihi, mwenye kuoa akaweza kukitumilia kiungo hicho cha alifu, basi atakuwa huyo akatekeleza nusu ya dini. Nani huyo? Mwanadamu. Kasifiwa kwa sifa gani? Kasifiwa kwa sifa mzuri, tena kasifiwa kwa sifa ya dini ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipoletwa kuwa ni rehma kwetu sisi, basi kaitwa kuwa ni rehma, na baadaye akataka ummati wake wote ujitahidi katika kufanya mema na ujitahidi kumswalia yeye na ujitahidi kumpenda yeye, ili iwe ni sababu ya kurejea kwa Allah salama. Na Allah akasema, enyi ummati wangu waambie, qul, sema Muhammad kuambia wao, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, kama kweli nyinyi mnampenda Allah basi nifuateni mimi, mkinifuata mimi basi Mwenyezi Mungu atakupendeni. Kwa hiyo ndugu Waislamu, jambo la kutaka kupendwa na Allah ni kufuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kihisia na kimaanawia, ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kiamri zake, suna zake, namna ya amri ya Qur'ani ilivyoletwa. Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha aliulizwa, hebu tuambie tabia ya Muhammad ikoje? Bibi Aisha akaambia, khulquhu alquran, tabia yake ni kama Qur'ani mlivyoiona. Qur'ani inavyoeleza, hii ndiyo tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tujipambe kwa tabia za Qur'ani, tunatakiwa tujipambe kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ili turejee kwa Allah salama. Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati alipokuwa yeye kamleta Mtume na katuletea Qur'ani, basi katuletea vitu vitukufu na vitu vikubwa na vitu ambavyo tujisalimishe haraka iwe ni salama kwenda kwa Allah, kufuata amri ya Allah na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa tabia ya Mtume ni Qur'ani, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyesema hivi, afdalu ibadati ummati qiraati alquran, ubora wa ibada ndani ya ummati wangu ni kuisoma Qur'ani. Katika hadithi nyingine akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba hakika isomeni Qur'ani, kwani mnapoisoma Qur'ani wanateremka malaika ndani ya majumba yenu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema adhina fil buyuti an yudhkara fiha ismuhu, ametoa ruhusa ndani ya majumba yenu mulitaji jina lake. Maana yake nini? Msome Qur'ani. Mtume akasema la tajal buyutakum kubura, msiyafanye majumba yenu kuwa ni masawa na makabri, kwani nyumba yoyote ambayo haisomi Qur'ani ni sawa sawa na kabri. Aliyemo ndani ya kabri hasomi tena Qur'ani, lakini aliyeko hai bado atakuwa anasoma Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa afdalu dhikri alquran, na ubora wa dhikri zote ni kuisoma Qur'ani. Ubora wa dhikri zote ni kuisoma Qur'ani. Wa afdalu ma qultuhu ana wa nabiyuna min qablu la ilaha illa Allah, la ilaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema afdalu ma qultuhu ana wa nabiyuna min qablu la ilaha, neno bora la kusema mimi na mitume iliyopita nyuma ni la ilaha illallah. Hilo ndio neno bora. Lakini afdalu dhikri alquran, ubora wa dhikri ni kuisoma Qur'ani. Ndani ya Qur'an utapata dhikri zote. Asemaye kuna dhikri ya ho hii, si ndio? Utaipata ya Qur'an. A'udhu billahi minash, Si umepata au dhikri zote utazipata ndani ya Qur'an. Ikiwa kuna dhikri ya kugonga, ikiwa kuna zote utapata ukisoma Qur'ani. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema afdalu dhikri al-Qur'an, ubora wa dhikri ni kuisoma Qur'an. Sasa ubora wa dhikri ni kuisoma Qur'an. Sheikh Abdul Qadir bin Musa bin Abdullah, wengi tunamtaja tunamwita Abdul Qadir al-Jailani. Si Abdul Qadir al-Jailani. Jailani ni mji aliozaliwa, lakini jina lake hasa anaitwa Abdul Qadir bin Musa bin Abdullah. Japo hayo matatu. Mawali wenzake alimwambia anta kutubu, wewe ni wali mkubwa kuliko wote, anta kutubu. Naye akawajibu qultu mushahida, akasema nimeshuhudiwa kweli, ni wali kweli. Wakamuuliza, haya bwana, wewe sisi tumekusifu kukwambia ni wali mkubwa, na wewe ukasema umeshuhudiwa, umeshuhudiwaje? Akasema wa atlu kitaballahi fi kulli saa wa nadhiru ma fi lawhi min kulli aya wama qad raaitu min shuhudi bi muqlati, hakika mimi nakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu mara kwa mara, mara kwa mara, na tena natafuta kila aya kwa jicho langu, na tena naangalia kila aya iliyotoka kwenye Lauhil Mahfudhi, basi naitafuta wapi ili kwamba niijue aya hiyo. Ndio maana watu wa tarika mnapopewa ijaza, jambo la kwanza mnalolazimishwa baada ya kutamka kwa wingi la ilaha illallah, basi pia muwe mnasoma Qur'ani kwa wingi, kwa sababu afdhalu dhikri alquran, ubora wa dhikri ni kuisoma Qur'ani. Sasa tukaja zetu katika dhikri zetu sasa ambazo tunasema hizi oh, si ndio? Hizi dhikri zina siri kubwa na zote zinatoka kwenye la ilaha illa Allah. Kirefu chake ni la ilaha illa Allah, lakini kifupi chake ni kusema Allah Allah. Kifupi chake kabisa ni kusema hu hu hu. Tukisoma katika takhmis, yani katika Taiba al-Asma, katika Taiba al-Asma yule bwana akatunga tungo zake mwanzo kule, lakini mbeleni akasema bimanahaliha ya sahiba duruwakum waridi ukhaya, ndugu yangu we, fakarrar min sharabika thumma zidi, kariri kinywaji chako, kinywaji kwa maana ya dhikiri zako zote, kisha jizidishie. Wa in khifta min amrin muhimmi walam tajidi, kama utakapoona una jambo muhimu wataka upate nao ukitazama hulipati, lahu makhrija, kwa ajili yake toka, fad'ul karima, muombe karim, wa qul yahu yahu yahu, ondosha ye, ile ni harfu nida, ondosha ye, kwani ukisema tu hu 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 inakubali. Na hii wakati ukianza ah hoa, unaichukua alifu ya mwanzo ni a. Katika tafsiri ya alifu, alifu ile alifu peke yake basi ni sawa sana Allah. Aliuliza Saidina Ali, ya Ali, halil alifu lahu tafsira, je alifu ina tafsiri yake? Faqala naam, akasema ndio. Kwa maana ya Allahu Allah Allah, hii ni kwa maana ya Allah, na wala huitamki isipokuwa ni a. Kwa lugha ya kuhiji utasema alif ta lam sirali alifu, si ndio? Uliposema alifu umetaja harfu tatu, hukutaja harfu moja. Alifu, alifu, utaje moja sema a. Ndio maana ukasema alhamdu, alhamdu. Ndio lugha ya kuchanganya hiyo, lugha ya kuhiji, lugha ya kuchanganya, si ndio? Kwa hiyo hapa sasa, wakati ukitaka kutaja ile alifu peke yake unasema a. Kwenye he ni Allahu, ile Allahu unasema a hu a hu, tayari unasema a hu a a hu a, unairudia mara mbili mbili. Hii inakuwa ni lugha Siriania, si lugha tena ya Kiarabu. Ndio maana Sheikh Uweso akasema lillahi qaumu dhushani hum sadatu siriani la ilaha
illa Allah, la ilaha illa Allah,
lillahi qaumu dhushani hum sadatu siriani.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa.
Sheikh Uweso ibn Muhammad ibn Mahadi ibn Bashiri anasema ya kwamba Hakika Mwenyezi Mungu ana watu wake, tena wana mambo mazuri, na hao ni watu wa Syria. Kwa hiyo wakati ulipotamka harfu mbili hizi unapiga a ho a a, umetamka tena. Kwani ukitamka Allah kwa lugha ya Kiingereza itakuwaje? Ukisoma katika kitabu inaitwa Mambagh Usulul Hikma, utakaposoma neno la Allah, nimelikuta lile sema kwa sema aji aji aji, ina maana aji ni sawa sana Allah Allah Allah. Itakuwa ni kosa kumtaja Allah kwa lugha hiyo?
Never.
Hata ukisema Mwenyezi Mungu, imetajwa wapi kwa lugha ya Kiarabu Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, ukimtaja kwa jina lolote ambalo linalolingana na lugha yako, kwa jina lolote linalolingana na lugha ya mwenzako, basi Allah analipokea. Na hii a hoa hii a kwanza ni harfu katika hurufi al-idhhar. Tungie kwenye watu wa hakami tajwidi. Hii alifu ni harfu katika hurufi al-idhhar, na ho ni harfu katika hurufi al-idhhar. Pia alifu na he ni harfu za uwazi wa moyo. Sijui watu wa tajwidi wenyewe hapo hapa pengine watakuwa wanaweza wakaziona kama tunavyozitaja. Alifu ni harfu katika hurufi al-idhhar, halafu na he ni harfu katika harfu ya idhhar, halafu pia ni harfu katika harfu za uwazi wa moyo. Kwa hiyo watu wa dhikri wamezichukua mbili hizi kuzisema kwamba unapozitaja ndani ya uwazi wa moyo peke yake, licha ya kudhihirisha kwenye nuni sekini na tanwini peke yake, basi zina faida kubwa, na pia ni dhikri ya kumtaja Allah, na ndio maana zikawa zinatajwa a ho a a ho a, unataja kwenye uwazi wa moyo. Je, ndani ya tajwidi kuna kitu kunaitwa idgham. Ma maana al-idgham? Al-idkhal shay fi shay, ni kuingiza kitu ndani ya kitu. Haya, ndani ya tajwidi kuna kitu inaitwa ikhlabu, kubadilisha kabisa. Lakini ulipobadilisha unatafuta nini? Unatafuta ukami. Na katika dhikri vile vile inakuja ikhlabu na idghamu na ikhfa, zote zinaingia, unaunganisha pamoja. Kwa hiyo ndugu Waislamu, watu wa dhikri Saadatul Mali ambao wakiwa wao wanakusanyika ndani ya dhikri zao, wana maana zao maalum. Allah kasema fasalu ahli dhikri in kuntum la ta'lamun, ebu nendeni mkawaulize watu walio na ilmu ya jambo hilo kama ikiwa nyie hamujui. Wa fawqa kulli dhi ilmi alim, na kila mwenye ilmu kuna mwenzake aliyepewa ilmu zaidi. Waman utiya alhikma faqad utiya khairan kathira, yoyote aliyepewa hikma kapewa kheri nyingi. Ndugu Waislamu, tukiwa tumekusanyika hapa kwa ajili ya kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na kumtaja Allah, tunatakiwa mioyo yetu iwe iko safi. Na tumetoka miji mbalimbali, haikutukusanya isipokuwa ni kwa ajili ya kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na siku ya Kiyama watakuja tolewa wale ambao waliokuwa wakipendana kwa ajili ya pamoja na Mwenyezi Mungu, watakuwa chini ya kivuli cha arshi. Katika watu saba, sab'atu dhilluhumullah yawma la dhilla illa dhilluhu, katika watu saba ambao watakuja kwa chini ya kivuli cha arshi, mmoja wapo almutahabuna fillah, wale wenye kupendana kwa ajili ya Allah. Ni kumtaja Mwenyezi Mungu na mtume wake, pia tunapendana kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo tunamwomba Allah atuongoze katika njia yake. Tunamwomba Allah atusamehe dhambi zetu za siri na dhahiri. Tunamwomba Allah atuongoze, atukidhie haja zetu za siri na dhahiri. Birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin, farij ala almuslimina. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal afwa minkum.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Sallallahu
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam biquddaini ala Ummi Ma'bad al-Khuzaiya.
Sallallahu alayhi wasallam.
وعلى نفسها على لحم أو لبن منها فلم يكن اقتباؤها لشيء من ذلك كرحوا.